Well, Mange Kimambi ajikuta akikorofishana na mashabiki baada ya kumposti Nillan ambaye ni mtoto wa Zari kupitia Instagram page yake, na watu wakidai kwamba si jambo zuri kumuingiza mtoto kwenye drama zao. Unajua vile ugomvi wa wazazi ama ugomvi wa watu wazima si vizuri sana ukawahusisha na watoto. Na yeye mwenyewe unafahamu namna ambavyo Mange Kimambi amekuwa akimwandama Zari kwa muda mrefu sana, wamekuwa na kabifu fulani hivi, ile hali ya kutoelewana, na hata Zarina mwenyewe sometimes akiamua huwa anamjibu, lakini amekuwa si mtu wa hivyo, si mtu wa shombo sana kama ambavyo anavyomnangaga Mange Kimambi. Ni juzi kati tu hapa nimetoka kusogezea story baada ya Mange Kimambi kulinanga lile Bentley ambayo alipiga nayo picha Zarina Hassan na watu wengi sana kushusha comment kwa Zari kumuona kwamba da kweli ni wewe ni boss lady, kwa sababu ukizingatia ile aina ya gari ambayo ameonekana nayo ni pesa chafu, ni gari ya thamani sana. Sasa Mange Kimambi mara nyingi sana huwa anamwambia Zari vitu vyake vingi anavyovifanya ni vya kufake fake, yani hata utajiri wake ni wa kufake. Alishawahi kusema kwamba pesa nyingi alizokuwa nazo ama vitu anavyovimiliki vimetoka kwa marehemu mume wake yule Ivan, ina maana pesa si zake bali ni za urithi. Na kila jambo ambalo analifanya Zari, Mange design fulani hivi anaona kama ana fake life, yani kila kitu kwake ni fake fake. Na ndio maana hata ile gari akasema kabisa kwamba hiyo gari ni mbovu, usikute ni gari ambayo iko tu hapo kwa ajili ya kupiga picha, haiendi kwa dakika 5 tayari ishachemka, unaiweka maji, unaipoze, na maana ukitembea nayo hiyo gari basi lazima uwe na gallon ya maji kwenye buti na mambo mengine kama hayo. Sasa bado anaendelea kumwandama baada ya kuposti picha ya Nillan na kumkashifu design fulani vie kwamba nguo alizozivaa Nillan ama Gucci ambayo anaonekana nayo kwenye picha ni fake, na hilo vazi la Gucci limetokana na Muna Love. Unafahamu kwamba siku za hivi karibuni kama siku 4 zilizopita Muna Love alienda kule South Africa na tukaona alianza kuposti mambo kadha wa kadha. Kama unavyofahamu, Muna Love anawavalisha watoto muda mrefu sana, ana duka lake la watoto na hata Instagram lipo linafahamika kwa jina la Patrick Classic. Ni duka ambalo lilikuwa la mtoto wake yule marehemu Patrick. Kwa hiyo sasa hivi mtoto amefariki, yeye anakuwa na rerun lile duka. Kwa hiyo anakuwa anawavalisha watoto wengi, sio wa mastaa tu bali hata watoto wengine. Sasa this time ameenda zake, aliamua kwenda South Africa kwa ajili ya kuwavalisha watoto wa Zari, na unafahamu namna ambavyo Zarina alivyokuwa na pesa na hata the way anavyoposti Muna Love ni design fulani hivi, anajiona kama amepata favor fulani hivi, ama ni bonge moja la deal alilolipata. Maana tu ile hali ya kukubali Zari na Diamond kwamba yeye aende asafiri aende akawavalishe wale watoto, na kama unavyofahamu si watoto ambao wanatokea kwenye matangazo ya biashara mara kwa mara, kwa sababu ni sawa anawavalisha, lakini pia atawaposti kwenye ile page yake ili kuonesha kwamba hata watoto wa Zari yeye anawavalisha, na ndio itakuwa inamtengenezea ama itakuwa ni kama anaipromote biashara yake kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo jambo hilo amelichukua Mange Kimambi, na miongoni mwa mavazi ambayo walikuwa wamevalishwa ni yale mavazi ya brand ya Gucci, na unafahamu namna ambavyo Gucci ilivyokuwa so expensive. Sasa design fulani hivi yeye anaona kama zile Gucci ambazo Muna Love amempelekea Zari ni feki, ina maana watoto wa bosi wamevaa vitu feki. Alichokifanya yeye ni kuposti picha ya Nillan kwenye Instagram page yake ambapo ameifuta sasa hivi. Sijajua ni kwa sababu gani sasa hivi Mange Kimambi habakishi posti yoyote ile atakayomzungumzia Zari, kidogo tu anakuwa anaifuta. Sijajua labda hapendi viendelee kuonekana au labda anafanya hivi hataki, yani ni kwamba anafanya tu hataki mambo ya ugomvi yaendelee ama ni vipi, mimi sielewi, kitu ambacho kinamsababisha aweke na kufuta. Sasa aliposti picha ya Nillan ambaye alikuwa kwenye mavazi ya Gucci kuanzia shirt na ile kaptula yake hata na araba pia ni za Gucci. Then akaandika, Muna Love, na mimi ninaomba hizi Gucci waletee wanangu. Na mie wanangu wavae Gucci head to toe. Acha kupendelea Muna, mi naumiza kichwa kuwaza watu wako Afrika wanatoa wapi pesa za kuvalisha watoto Gucci, mpaka nikaanza kudunduliza kwenye kibubu, kumbe Gucci zote unazo wewe Muna. Labda wanangu wakivaa hizi Gucci zako watu watawaita rich kids of la. Naomba mwongozo wa kupata hizi Gucci. Unaona kwa namna ambavyo ni design fulani hivi, sio kumkashifu Zari tu, hata Muna pia, kwa sababu namna ambavyo hizo Gucci ziko so yani zipo expensive sana, yani zina gharama sana namna ya kuzipata na hata kununua. Na ukiona tu Gucci zipo zipo tu kwa bei rahisi, mara nyingi sana watu wanasema ni feki. Sasa Muna Love ameonekana kuwa na Gucci nyingi sana na ameenda kuwavalisha watoto wa Zari. Na kama unavyofahamu watoto wa Zari ni watoto wa matajiri, kwa hiyo hawezi wakavaa kitu cha bei rahisi. Sasa huyu anachokifanya hapa anajaribu kumwambia Muna naye pia anataka hizo Gucci aweze akawavalishe watoto wake, kwa sababu anaumiaga kichwa sana namna ya kuzipata hizo Gucci, alafu anashangaa eti watu wa Afrika wapo sasa wanazipata wapi pesa za kuvalisha watoto Gucci bana, wakati yeye anakuwa anazitafuta kwa muda mrefu alafu hazipati, alafu anashangaa eti Muna Love anazo. Kwa hiyo ni ile hali fulani hivi ya kukejeli kwa namna moja ama nyingine kwamba Muna Love anapata wapi hizi Gucci, kwa pesa gani aliyokuwa nayo mpaka yeye anaziuza, unaona? Au ni fake ndio maana ameenda kuwauzia watoto wa Zari. Sasa kitu ambacho amekifanya watu wengi sana hawajakipenda, kwamba yani kumuingiza mtoto kwenye drama zao. Ungekuwa unataka kumzungumzia Muna Love ama Gucci, kwa sababu Muna Love ndiye aliyesimamia hizo vitu, basi ungeweza kumposti Muna Love, unaona, wala usingemposti, I mean mtoto, yani ungemposti labda Zari ukaandika ujumbe wako, au hata Muna Love mwenyewe ambaye amehusika katika kuwavalisha watoto, kuliko kumweka hapo mtoto Nillan design fulani hivi kama mabifu unayoongeza kwa mtoto. Sasa watu ndio namna ya mitazamo ama ndio namna ya mapokeo yao walivyoyapokea, kwamba Mange sasa anapoelekea ni kubaya. Ukipita kwenye upande wa comments, kuna mwingine amecomment akasema hivi. Well, kuna comment nyingi sana. Kuna mmoja akacomment akasema children are off limit girl, yani anamwambia kwamba watoto wana limitation yake. Huyu hapa anasema usimuingize mtoto kwenye drama zenu. Mwingine akacomment akasema mother, doctor and sons dressed by AliExpress. Mange akaweka vimoji kama vya kunanilia hivi. Mwingine akacomment akasema kwamba Mange, hizi ni Gucci not Gucci zile feki. Kenya, I mean, not Gucci zifike Kenya pia. Naye ni katika hali ya kukejeli kwamba Mange, hizi sio Gucci ambazo tunazifahamu sisi, hizi ni Gucci. Kwa hiyo anasema kwamba yani na zifike pia na hata na Kenya. Huyu hapa akasema kwamba nimecheka kama mzuri vile, fake Gucci watoto wa bosi. Unaona, Mange Kimambi akaweka vimoji vya kuficha macho. The way Mange anavyojibu ni design fulani hivi kama hataki watu wajue kwamba na yeye kama amepiga kejeli fulani hivi. Na ndio maana mtu akicomment kwa habari ya kejeli, yeye anakuwa haweki neno lolote lile, anakuwa anaweka vimoji, hataki kuonekana kwamba amemkashfu Zarina au amekashfu mavazi ya Muna Love. Kuna mmoja hapa ka comment, si comment imefichika kidogo, ila Mange alichojibu akasema hapa kwa kweli itabidi nimchape avae hata dakika 5, hata kwa dakika 5 nimpige picha na yeye anavaaga Gucci. Kwa hiyo unaona kwa namna ambavyo kuna mwingine akacomment akasema mbona Zari anatukana watoto wa Mange mara nyingi tu, kuwa malnutrition nyie mnamtetea. Then Mange akajibu akasema then Mange akamjibu akasema kwamba hata yeye pia anashangaa, yani kusema kwamba yani vile ambavyo watu wanazungumza kwa habari ya kwamba hapa ni Mange Kimambi ndo ameonekana kama anamsema mtoto wa Zari. Sasa huyu anajaribu kusema kwamba mbona Zari mara nyingi sana huwa anamsema ama anawatukana watoto wa Mange, mbona nyinyi huwa au anawasema watoto wa Mange, mbona hamulionagi hilo? Mange akajibu akasema ndio nawashangaa, alafu mi wala sijamtukana Hisham wa watu. Unaona namna ambavyo ana comment. Huyu hapa anasema, mwingine aka comment akasema kwamba hapa Mange umezingua, huyo mtoto anaelewa nini kuhusu ugomvi wenu? Let's stop this please. Usimdhalilishe huyo mtoto na kuhisi watoto wako ni bora zaidi kuliko huyo. Kuna mwingine akacomment akasema kwamba mtoto wa bilionea Sadala anavaa Kariakoo. Mwingine akacomment akasema Mange, watu wanaoishi South wanajua kuwa South kupata Gucci fake ni issue, so wengi huwa wananunua TZ na kwenda kuvaa South ili waonekane wamenunua South. Mwingine akacomment, huyu aliyesema sasa kwamba children are off limit, Mange alimjibu akamwambia yes they are my love. Alafu akaendelea kusema kwamba Light kama isingekuwa hivi, yani anajaribu kumaanisha kwamba light kama isingekuwa watoto hawana, yani wana limitation zao katika mabifu yetu wakubwa, ni kwamba basi angeachia hata zile posti za mtoto wa Zari yule mkubwa wa kiume ambazo angeziachia video zile. Kuna video kadha kadha ambazo mtoto yule bado anaendelea kuzinanilia. Unafahamu issue yake kipindi kile, Mange alikuwa ni mtu ambaye naye pia ameshiriki katika kuzungumza habari za kwamba yule mtoto sijui ni ana issue za kike kike na mambo mengine kama haya. Kwa hapa anajaribu kusema kwamba kuna video nyingine, ila aliamua tu kunyamaza kwa sababu hataki kuwaingiza watoto kwenye haya madrama na mambo mengine kama hayo. Mwingine aliyesema kwamba usimuingize mtoto kwenye drama zenu, Mange kamjibu akamwambia, we naye embu tulia, ka kuna baya nililomsema this cute boy. Kwa unaona namna ambavyo Mange anajilinda kwa namna moja ama nyingine ili watu wasioendelee kumuelewa kwamba amemsema huyu mtoto vibaya. Alichojaribu kusema hapa, the way alivyoandika ni mpaka ufikirie kwa makini kitu ambacho amekimaanisha. Lakini kwa upande mwingine unaweza ukahisi labda amezi nanilia zile Gucci, yani ni kwamba amezikejeli kwa maana ya kwamba haiwezekani sisi tunavyotafuta Gucci kwamba ni za bei kali zaidi, alafu watoto hao wanakuwa wanavaa, alafu Muna Love ndo amewavalisha. Unaona kitu ambacho kipo. Kwa ni vitu ambavyo Mange bado anazidi kuendeleza bifu kwa Zari, kwa maana kwamba watoto wa matajiri alafu anavaa Gucci feki na mambo mengine kama hayo. Well, to drop comment yako kuniambia mtazamo wako ni upi kupitia hili. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.